Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu yangu Muislamu anayefuatilia kipindi chetu cha adabu, adabu za mumin, adabu za Muislamu. Ikiwa leo insha Allah twenda kueleza adabu ya sokoni, adabu suq. Muislamu yatakana awe vipi akiwa ndani ya soko? Hakuna sehemu ambayo kwamba sahi haina adabu kabisa kama sokoni. Mwenye kutoa matusi, mwenye kukejeli biashara ya mwenzake, mwenye wizi, mwenye kuuza mali ambayo kwamba si ya halali. Yani imekuwa ni sehemu ya kukosa adabu. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametwekea adabu ambazo kwamba yoyote anayefanya kazi sokoni yatakana awe nazo. Usije ukasema sokoni huwezi kuwa na adabu. Sokoni pia kuna adabu zake. Ikiwa chooni kuna adabu, vipi sokoni? Sambo kwamba watu wengi hukutana, watu wengi waamiliana. Mtume akasema adabu ya kwanza ni adabu nyingi, lakini inshallah tutataja adabu tatu peke yake. Mtume anasema ukiwa ndani ya soko, ukiwa ndani ya biashara yako, cha kwanza al-iktharu min dhikrillah, kwanza kabisa kuwa na wingi wa kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni sehemu ambayo kwamba kila mmoja husema yake, mrongo, mwizi, mwenye kutukana. Lakini wewe ukishikamana na dhikrullah, ukashughulika na biashara yako, huwezi kutukana, huwezi kusema urongo, kwa sababu wewe uko katika dhikrullah. Adabu ya pili, tarkul khiswami, ni kuacha kuteta, kuacha kugombana, kila saa kuchokozana. Nano tabia sokoni sema imebadilika, inakuwa watu hutetana, duka hili mtu hapatani na yule, si mwenye biashara hii haelewani na yule. Miongoni mwa adabu za sokoni ni tarkul khiswami, ambayo kwamba ni ya pili. Alafu ya tatu, adamun adhiyatul muslimina, kuacha kuudhi Waislamu, kuacha kuudhi wenzako. Wewe mtu amekuja kununua kitu kwako, muuzie yeye, na wewe usitoke kule ukaje ukamtia huyu maneno kukejeli biashara yake, akawacha huyu aje anunue ya kwako. La, utakuwa umemuudhi mwenzako. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba anafanya kazi ndani ya soko, yoyote ambaye kwamba biashara zake ziko ndani ya soko, yatakana alal aqali uwe na adabu kama hizi. Ukiwa nazo basi utafaulu maisha yako ndani ya soko. Usije ukasema sokoni hakuna adabu, sokoni watu kosana heshima. Aa, Mtume kila kitu ametufundisha. Mtume kila kitu ametokea mpangilio. Mpangilio wa soko, ukishikamana na dhikrullah, ambapo kwamba ni adabu ya kwanza, ukashikamana tarkul khiswami, ukachana na kuteta, ukashikamana kutoudhi wenzako, basi utafaulu na kila mmoja atakupenda kwa adabu kama hizi ukiwa nazo ndani ya soko insha Allah. Kila anayefanya kazi sokoni, fuatilia hichi kipindi cha adabu, utapata mengi, utajua mengi Mtume alikuwa vipi. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.